Endelea ni kwamba mashirika ya kijamii yameelezea wasiwasi kuhusu hatua ya kaunti kukosa kufanya ushirikishi kamili wa umma kuhusu miradi inayotekeleza.
Kulingana na muungano wa mashirika ya kijamii ya Kenya Reference Group, ukosefu wa ushirikishi kamili wa umma umezuia wananchi kutekeleza wajibu wao katika usimamizi, huku miradi ikitekelezwa pasipo mchango wao.
Muungano huo ulioandaa kikao cha wadau katika kaunti ya Bungoma umeahidi kuwasilisha malalamishi ya umma mahakamani ili kushinikiza kaunti kuandaa shughuli mpya ya ushirikishi wa umma katika mipango ya kila mwaka ya maendeleo.
Mambo mingi counties zimekuwa very intentional na ku stop public participation ama kuifanya kama formality. Kitu ya kwanza wanaita watu kulingana na vile wanajuana, na ndivyo waweze kupitisha miradi yao vis-a-vis miradi ya vile watu wanataka.
We have said from this meeting, we've been informed, we've been empowered, and what stands out for us again is that we are going to form what we call the public participation observatory groups that will really inform our citizens, together with forming the citizens forums.
We have been doing petitions to individual counties through the county forums. Counties have not responded. So we will not continue doing the same thing and expect a different result. We are going to court to ensure that we come up with a different interpretation with regard to the budget process and how citizens are involved and what really and how really the views of the citizens should be factored in the budget process.